Nini nisimshangilie huyu Mungu wangu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ninaangalia na kukumbuka maombi tuliyoandika tarehe 1 wakati tunafanya maombi ya masafa ya siku 21 za kufunga. Alafu naona tunakwenda kumalizia, ndiye anajibu kitu kimoja kati ya maombi yetu. Jamani, tunamtumikia Mungu wa kweli na wa haki, ambaye sio mtu hata aseme uongo. Ajapochelewa, wewe ngoja. Kufanya hakika atafanya. Chapie Bwana Yesu makofi. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo haitoshi tu, mimi naambia kuna wakati kukijaa moyo wa shukrani. Hivi mtu sijui kama nyie mna vina wanasaka. Nimwambia huko usiku najichezeaga tu. Utakuta nacheza. Nacheza twist. Nacheza, nacheza, nacheza. Nacheza. Kwa nini? Najua siri. Kila kubwa na kubwa yake. Kila kubwa na kubwa yake. Kwa Mungu sisi tunakuwa duni, yani tunadeka. Yani wewe ni duni. Wakati mwingine nilikuwa ninawaambia Mungu, hivi Mungu kweli kabisa, hata kama natumia masaa 10 kuomba, hivi kweli ni maombi yangu ndiye atakayejibu? Wewe mimi sijaomba, wewe unajua kwamba mimi nahitaji kitu fulani. Mimi ninachofanya ni kukuabudu na kukusifu peke yake. Alafu wewe utafanya zaidi ya jinsi ninavyowaza. Chapie Bwana Yesu makofi. Tengenezee Mungu mazingira. Sema matendo yake makuu, sema habari za uaminifu wake, sema habari za neema yake, sema namna anavyokuzunguka na kukuzingira, sema namna ambavyo anakuepusha katika vikwazo na vizuizi, sema namna ambavyo hajakufanya kuwa wimbo kwa adui, wala hajawafanya adui zako wapate kufurahi. Walikusudia uanguke, lakini yeye akakusimamisha. Walikusudia ukuangamize, lakini yeye akakusimamisha. Sema habari za huyo Bwana ambaye yuko juu ya mabwana wote. Mtu ambaye ndani yake ana nguvu ya shukrani hatanung'unika, hatalalamika, kwa sababu anajua nguvu ya uharibifu iko kwa mtu anayenung'unika. Wewe endelea kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumwabudu Mungu, utaona anaweka njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tatu ya kumshukuru Mungu, ya kwanza kutoka ndani ya moyo, ya pili kwa njia ya kusema, ya tatu ni kwa njia ya kudumu katika kumtumikia. Kudumu katika kumtumikia. Sio watu wengi wanajua kumtumikia Bwana ni kumshukuru Bwana. Kadri unavyozidi kumtumikia Bwana ndivyo unavyomshukuru Bwana. Kwa hiyo unapodumu katika eneo la kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, aidha kwa njia ya kufagia kanisa, kwa namna yoyote ile, aidha kwa njia ya kusifu, kwa namna yoyote ile, aidha kwa njia ya kufanya uinjilisti, kwa namna yoyote ile, aidha kwa njia yoyote ile, usikae kiasara. Ukikaa kiasara unapoteza kumshukuru Mungu kwa njia ya Yesu akija na sisi tumevaa shera. Njoo mtumikie Bwana kwa kuomba. Njoo mtumikie Bwana kwa kufanya kazi ya Mungu. Usikae. Kwa sababu gani? Mungu akiona unafanya mambo yako lakini humtumikie yeye, maana yake haumshukuru yeye. Na kwa sababu humshukuru yeye, anaona wewe sababu ya kuendelea kuishi inaweza ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Unaisema unaipata wapi hiyo? Wakorintho wa pili 5:14 hadi 15. Korinto wa pili 5:14 hadi 15. Tunaishi kwa ajili yake. Kwa hiyo mtu anayemtumikia Mungu anamwambia Mungu asante. Anamwambia Mungu asante. Anamwambia Mungu asante. Usisubiri usukumwe. Nilikuwa naangalia hata usisubiri, kazi ziko nyingi, kazi ya Mungu. Usisubiri. Hii ni kwa faida yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni njia mojawapo ya kumshukuru Mungu. Hiyo naomba ujue kabisa. Una kipawa umekikalia, una kipawa pia ukitumikia. Hatari sana, hatari mno, hatari mno. Yaani sasa kama jenereta lisilowaka, sasa la nini? Kwa hiyo ninapomtumikia Mungu, maana yake namshukuru nani? Ni kwa njia tofauti tofauti. Huyu ni kwa njia ya maombi, huyu ni kwa njia ya usafi, huyu ni kwa njia ya ushauri, huyu ni kwa njia ya uinjilisti, huyu ni kwa njia ya walimu, huyu ni kwa njia ya kusaidia, kufadhili. Njia zote hizo zinazofanya kazi ni njia za kumshukuru nani? Mungu, kwamba kumtumikia. Kwa hiyo mtu anayemtumikia Mungu ni mtu anayemshukuru nani? Mungu. Si mpaka wote tupande madhabahuni. Kuna njia tofauti tofauti, kila mtu kwa njia yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo onyesha shukrani zako kwa Mungu kwa njia ya kumtumikia nani? Mungu. Ndio maana kwamba usipojua njia za kumshukuru Mungu utafanya mambo kwa mazoea. Na mshukuru tu Mungu, mwaka huu new year, happy birthday, new year, umenini basi. Utakuwa finyu sana kwenye understanding yako. Nani kama wewe Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amka kutoka kwenye usingizi. Ndio maana unaposema Mungu nakushukuru kwa mwaka huu, jipime na vigezo hivyo. Jipime na hivyo vigezo. Tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa zaidi. Tawi lisilozaa ulikata. Mnacheka tu hapo. Watu wazima kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo elewa namna ya kushukuru kwa upana. Unaposema Mungu nakushukuru, angalia umemtumikia Mungu. Unajua kuna wakati mwingine matatizo hayaendi kama alivyotuambia hapa Apostle, ni kwa sababu watu hawaingii kazini, watu hawaingii kufanya vitu vya Mungu, wamebakia kusubiri madaraka au bandike mkono Haendi. Sio kila njia Mungu atatumia njia ya mikono ya Madaraka. Kuna wakati anataka wewe na yeye mtoke out mfanye vitu, alafu afanye kwa ajili yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Si kila wakati atakuwa ni Madaraka. Na ndio ni hatari sana kuona mimi ndio kila kitu. Hamna, haiwezekani. Kuna wakati wewe na yeye mnaingia bedroom huko. Haleluya. Kwa hiyo mtumikie Bwana, tafuta kitu cha kufanya. Tafuta kitu cha kufanya, usikae hivi hivi, ili iwepo sababu ya wewe kuendelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya ngapi hiyo nimesema? Ya tatu. Unamshukuru Mungu kwa njia ya kutoka, inaanzia moyoni. Ya pili kwa njia ya kusema, ya tatu kwa njia ya kutumikia. Unaona? Hata kama adui anataka kunimeza, naambia Mungu, mimi sijamaliza kazi yako. Sijamaliza kazi yako. Sijawafundisha, ulishaniambia huu mji umenipa, hawajafika hata, adui ataniuaje? Hawezi akaniua kwa sababu bado Mungu mimi nakuamini katika kuniongezea. Ninamshukuru, anaongeza na miaka, anaongeza na siku, anaongeza na muda wangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Lakini ya nne, nenda ya nne. Ya nne, unamshukuruje Bwana? Ni kwa kuachilia sadaka. Nawezaje kuyamu wakati umefanya Ishu ya sadaka imetafasiriwa vibaya sana katika nyakati tulizo nazo. Hata wakati mwingine imekosa maana halisi ila ambayo Mungu amekusudia. Lakini sadaka imebeba siri kubwa kwa watu wanaojua. Imebeba vitu vingi kibibilia kwa watu wanaotaka changes. Zaburi 96 ule mstari wa 8. Anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Leteni sadaka mkaziingie. Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa. Unapoingia kwenye nyua za Mungu, maana yake Mungu anataka kuone wewe na kitu ambacho unacho mkononi. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Kwenye hema lake Mungu anadai sadaka. Na Biblia inatuambia tunaingia malangoni mwake kwa nini? Kwa kushukuru. Kwa hiyo pia kwenye nyua pale kuna dhabihu. Biblia inasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzaye. Maana yake umemshukuru, lakini una dhabihu unayoambatana nayo. Hii ni zaidi ya hapa. Sasa umeamini ndani ya moyo, hapa umesema, hapa umemtumikia Mungu, hapa una kitu ulicho nacho.
Hizo ndio njia za kumshukuru nani? Mungu. Umesema sawa kutoka ndani ya moyo, umekiri kwa kinywa chako kabisa, umemtumikia Bwana kabisa, haiendi peke yake, inadai pia sadaka. Si watu wengi sana wanaojua sehemu ya sadaka na maisha yao, kwamba sadaka imebeba hatima yao, imebeba future yao. Lakini nikwambie hivi, sadaka unapotoa ni ishara ya kuabudu, ni ishara ya kuabudu. Unaweza ukasema, mtumishi, hiyo umeipata wapi? Nenda uangalie, Mungu amemwambia Ibrahimu, nenda umtoe sadaka Isaka. Amebana ile jambo, akumwambia Isaka, akumwambia Isaka, akumwambia Sara. Amebana, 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 amechukua vijana, wameondoka. Isaka akasuka njiani kwamba mbona hatuoni sadaka? Kuni zipo, moto upo, haina shida, lakini huyu mwanakondoo tunakwenda kumtoa ni nani? Alafu yule bwana mzee akasema, Bwana atajipatia kabana. Asa angalia wale vijana alivyowaambia, kaeni hapa, mimi na sadaka yangu ambaye ni nani? Isaka, tutaenda kuabudu kule. Kwa hiyo kutoa ni kwenda kuabudu. Kwa hiyo ni njia ya kumwabudu Mungu kwa njia ya dhabihu. Ibada haikamiliki bila sadaka. Kwa hiyo kutoa ni ishara ya kuabudu. Ndivyo alivyosema Isaka wakati anawaambia wale vijana, mnisubiri hapa, sisi tunakwenda kuabudu. Kuabudu kwa nini? Kumtoa nani? Kumtoa Isaka. Kwa hiyo unaona utoaji unaunganishwa na kuabudu. Lakini sio tu hivyo, utoaji unaambatana na kumheshimu Mungu. Mshukuruni Bwana, shukuru Bwana kwa malimbuko na nini, shukuru Bwana, mheshimu Bwana kwa mali zako na malimbuko yako. Ni ishara ya kumheshimu nani? Mungu. Kwa hiyo haitoshi tu kusema Mungu na kuheshimu, lazima uwe na kitu unachokwenda nacho kuonyesha kwamba unamshukuru nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama utoaji ni ishara ya kumwabudu Mungu, lakini pia ni ishara ya kumheshimu Mungu, maana yake dhabihu mbele za Bwana ni muhimu sana tunapokaa kwenye uwepo wake. Na ndio unaona kwenye Waebrania 11 anazungumza habari za sadaka, anazungumza habari za mtu, anazungumza habari za imani. Anaanza kwa imani, Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya. Kwa hiyo anaanza imani, Habili, alafu anazungumzia dhabihu. Unaona vyote anaviunganisha. Hakukomea tu imani ya Habili, alienda mpaka kwake mwenyewe na mahusiano yake, lakini pia aligusa kila alichokitoa. Chapie Bwana Yesu makofi. Aligusa kila anachokitoa. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia unapoenda, anaangalia, anakuangalia wewe, anaangalia imani, anaangalia na dhabihu unayotoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ikifika hapo, wapendwa wengi wamekacha, wanafikiria watazungumza mdomoni tu, mdomoni tu, mdomoni tu. No, sio tu mdomoni tu peke yake. Kuna kitu Mungu anataka kione mkononi mwako. Kuna mwaka Apostle tuliweka kongamano la maombi ya mji huu, ilikuwa mimi, Tito pamoja na Apostle Deo. Tulifanyia pale KKT.
Tunaomba, walinipa kufundisha somo la toba ya ardhi ya mji wa Kahama. Yote tukaenda. Tuliomba, tukaomba toba ile. Kaongoza yale maombi. Ongoza maombi, ongoza maombi, ongoza, omba kwa ajili ya toba ya ardhi ya Kahama. Tukaomba sana kwa muda. Alafu nikawa nimewaambia watu tutoe na nini? Na sadaka. Kwa hiyo tukaambatanisha yale maombi yetu na nini? Na sadaka. Kukatokea shida Kakola. Kuna watu waliokuwa wanachimba machimbo yalianguka yakawafukia. Walikaa karibia mwezi na kitu wako chini. Kwa nini? Ardhi ile tulishaibana ya Kahama isichukue chochote kile cha giza. Chochote kinachofanyika kikaunganishwa na sadaka kina madhara makubwa sana kwenye kambi ya adui. Acha maombi ya mdomo tupu, acha maombi ya kusema sema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unganisha, unganisha hivyo vitu, unganisha Mungu na kushukuru. Hata umbali umenichukua hii, hata hatua nilionayo hii, hii ni dhabihu yangu mbele zako Bwana. Kitendo cha kukuonyesha na kuabudu mimi na kazi yangu, na kuabudu mimi na familia yangu, na kuabudu mimi na huduma yangu, na kuabudu mimi na utumishi wangu, na kuabudu mimi na mradi wangu, na kuabudu mimi. E Mungu, ninakuabudu lakini pia ninakuheshimu, ninakuheshimu lakini pia nakupenda, kwa sababu utoaji unaongozwa na upendo. E Mungu, ninakushukuru kwa haya yote ambayo umefanya kwa mwaka 2025, ambayo umenitetea, umenipigania, umenisaidia. Kupitia sadaka hii ninaileta na familia yangu na nyumba yangu, watoto wangu na ndoa yangu. E Bwana, ninatamka ninakuheshimu kwa njia ya dhabihu hii, kwa kila ambacho umefanya. Ninakutukuza na Mungu wangu na maisha yangu na hichi kitu. Sijaja peke yangu, nimekuja mimi na Elisha, nimekuja mimi na Manase, nimekuja mimi na mama mchungaji, nimekuja mimi na Nathani, nimekuja mimi na watu wa nyumba yangu, lakini nimeambatanisha na sadaka yangu kwako. Ee Mfalme, utukufu ni wako. Hata mchawi angeliaje anipate. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani tunashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Acha hata Kornelio, angalia alivyosema, sala zako na sadaka zako. Haikukomea tu sala, imefuatana na nini? Na sadaka. Sasa wewe maneno ni mengi, ndio umeweka marundo kwenye amna. Sindikiza, weka muhuri, gongomelea muhuri wa damu ya Yesu, kwa sababu ukitoa sadaka ile ikaunganishwa na maneno yako, maneno yako ni sadaka, sadaka zile naye ni sadaka, damu ya Yesu ambayo unaunganisha ni sadaka, na inaenda mbele za Bwana pia naye ni sadaka. Haleluya! Sadaka kwa sadaka. Tuko sasa. Kuna wakati nilikuwa nataka kuhama Kanegere kuja huku na walinibania kabisa. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam nikachukua shilingi 30,000. Nilikuwa nimeenda pale Diamond Jubilee, alikuwa Mwakasege, zile semina za kupanda na kuvuna. Na mimi nikaenda na 30,000 kangu kale nikakaweka miaka hiyo 2007 I think. Kaenda nikakapeleka. Kaambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya uhamisho kutoka Kanegere kuja Kahama. Nilitolea Dar es Salaam. Nikaondoka. Nikajua sadaka inazidi kuzungumza. Mimi sasa sizungumzi, sadaka inazidi kuzungumza.
Nimefika siku ya siku, amekuja mkuu kule, nikamuomba, nikamwambia naomba nipate familia, akanikatalia kwanza, hamna, hamna. Baadaye akaniita, haya, hamishi. Nilihama kirahisi sana. Chapie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako ni nguvu ya sadaka. Mwambie ni nguvu ya sadaka, sio maneno tupu. Waombaji wengi wana maisha magumu. Mmoja ananiambia baba angalia, baba angalia, mbu ameniuma, Mungu mbu ameniuma, lakini maisha bado ni magumu. Nikamwambia upako wa maisha ya mafanikio anayekwambia ni nani? Unaambatana na upako wa maombi peke yake. Maombi haendi peke yake, maombi yanaambatana na sadaka. Tuko sawa? Toa sadaka kwa ajili ya watoto wako, unapanda madhabahu kwa ajili yake. Toa sadaka kwa ajili ya kazi yako, unapanda madhabahu pale. Kwa ajili ya mradi, unapanda madhabahu pale. Kwa ajili ya vitu vyote unavyovitolea sadaka, maana yake umepanda madhabahu pale, umeachilia madhabahu pale. Ni madhabahu ya Mungu ambayo itapigana kinyume na madhabahu za giza zinazopambana na wewe. Acha maombi tupu kama warokole wetu, maneno mengi sana lakini hakuna utekelezaji. Achilia dhabihu, toa kitu kizuri mbele za Bwana, uone kama Mungu hatafanya kitu. Hivi Apostle, ukiangalia Biblia inavyosema utashangaa. Kuna kipindi Ibrahim anamwambiaje, nitajuaje kwamba nitarithi? Anamuuliza Mungu, nitafahamu mimi nitajuaje kama utarithi? Mungu akamwambia leta sadaka. Hivi Mungu alishindwa kumwambia tu mimi nimpatie uhakika mpaka aombe sadaka? Sadaka ina nguvu ambayo wapendwa wengi bado hawajaijua kabisa, lakini ndio imeficha hatima yenye ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya sadaka. Kuna wakati Mungu akija mjini anatafuta wale tu wanaotoa sadaka, sio wanaoomba. Hakuna agano bila sadaka, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka ni ishara ya kumpenda Mungu pia. Yohana 3:16. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie mwenzako tunapaswa kumshukuru Mungu kwa vitu. Mwambie tena. Mwambie tunapaswa kumshukuru Mungu kwa vitu. Karibia tunamaliza. Mwambie acha kabobo nyingi. Fanya kitu. Tengeneza sauti nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Sauti ya maombi yako, sauti ya sadaka, sauti ya damu ya Yesu. Vyote tengeneza sauti. Sauti inamaanisha mamlaka. Lakini tano tunamshukuru. Hiyo ngapi? Hiyo ngapi? Ya nne, ya tano. Tunamshukuru Mungu kwa kuimba na kucheza. Tunamshukuru Mungu kwa kuimba na kucheza. Hallelujah. Hallelujah.
Zaburi 69:30 mstari wetu wa mwisho. Biblia inasema, Zaburi 69:30 inasema, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Kuna wakati unaweza ukafanya vitu watu wasikuelewe, lakini ndio njia kwenda kwenye ukuu wenyewe. Ile unasifu, ile unaabudu, maana unamshukuru Mungu. Kutukuza maana yake kufanya ijulikane. Kutukuza maana yake kufanya ifahamike. Kwa hiyo nitaona huko mbali pale ambapo uko kama mimi. Nikiomba hivi, nikianza kuomba, wakati mwingine naweza nikaamua naomba kimya hivyo hivyo. Kuna wakati mwingine naona hainogi mpaka niweke na wimbo. Wakati mwingine sitaki wimbo, nataka instrumental. Ile muziki instrumental tu inapiga kama vile mawimbi fulani. Hapo sasa ndio naanza masafa ya kukimbia sasa katika roho. Sio kwamba sina mahitaji, ninayo, lakini sio wakati wa mahitaji yangu. Niliwahi kumsikia Rongani anasema walienda Ethiopia, walikuwa na apostle moja kutoka Kenya. Wameenda kwenye ibada ile, wakakuta watu wa Ethiopia wamewahi masaa kadha wanasifu. Sasa ile wanaingia wakakuta hawako tena chini, wamenyanyuliwa, wako juu. Anasema walikuwa wanajitahidi na wao kuruka juu, lakini wanarudi chini. Yaani wale watu walianza ibada ikakolea mpaka ambapo sasa wakanyakuliwa juu. Alafu hapo hapo kule kwenye madhabahu wakaona kuna malaika wanapiga vile vinanda. Wao wanajaribu kuruka juu ili na wao wagande kama wenzao, inagoma, wanarudi chini. Mwisho sasa wakabaki kuangalia kinachoendelea. Wimbo ukaongozwa, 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 ukaongozwa. Baadaye wakati malaika wale wanaondoka zao, kukatokea kama vumbi hivi katikati ya kanisa, vumbi. Kwa hiyo watu wakajifuta vumbi, wakapata ufahamu kwenda kuangalia ni dhahabu safi. Lakini imetokea wapi? Kwenye sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja niko Dodoma Yudo, niko kwa kongamano la Mwakasege 2013 I think. Tulikuwa kama watu 4,000 hivi. Ile siku ya mwisho ile mzee anaachilia zile baraka. Nilikuwa na Apostle Deo. Tumekaa pale Yudo. Niliona ameachia nguvu imekuja kwangu kama vile nataka kunipasua kifua. Sasa nang'ang'ana kukaa kwenye kiti inagoma, ni machozi makamasi yananitoka tu. Deo anabaki ananishangaa, huyu mzee imekuwaje tena? Nikinyanyuka nikiendelea kuzama, ninasikia sauti kama maji mengi. Si unajua sauti kama maji mengi ni sauti ya Mungu, kusoma Ufunuo. Alafu ninaangalia kule mbele, malaika wametanda, wamezunguka kwenye altar ile, wanapiga zile saxophone. Yaani ni eneo limejaa na utukufu fulani. Ninachosema ni nini? Mtu ambaye maisha yake yamejengwa kwenye kusifu na kuabudu.
Hiyo ni namba nyingine kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Ibilisi atakusumbua, atataka uchanganyikiwe. Anashangaa ni wewe kwanza unaingia kumwambia Baba unastahili, Baba utukuzwe, hakuna kama wewe, nani mfano wako, nani badala yako, uliyekuwepo, uliyeko, utakayekuja, Mwenyezi, mwanzo na mwisho, usio na mwisho, hakuna kama. Ibilisi anasema nimemgongemelea huyu, nasubiri alalamike, anung'unike, anamsifu Bwana, anakaa pembeni, anasema maana Biblia inasema unaposifu sifa na zitoke kinywani mwao kama upanga, unapiga vita vya kiroho. Chapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapata ya kwamba kuna vitu vingi bado hatuvijui, kuna mambo mengi bado hatuyajui, na ndio maana maisha yamekwama, unasubiri utabiriwe, wakati majibu nayo kabisa hapo hapo. Tunamsifu Mungu ama tunamshukuru namna gani? Kutoka ndani ya moyo. Tunamshukuru kutoka wapi? Kwa kusema. Kwa njia gani? Kumtumikia Mungu. Kwa njia gani? Kumtolea Mungu. Kwa njia gani? Kusifu na kucheza mbele zake. Wakati mmoja niko kwenye chumbani, nguvu imeshuka, alafu nimekimbia, nikasema afadhali pale kale kachumba kana corridor, kiasi kwamba ningekuwa niko nje wangesema huyu mzee ni chizi. Nachomoka mbio, yani kama vile nipige kelele. Unajua mambo ya sirini mtu wa mwilini hawezi yajua. Alafu ninamuona kabisa kama Mungu. Yaani nasema Baba, namuona yuko hapo. Yaani namuona kabisa yuko hapo. Sasa hapo maana yake niseme